Hali gani mtazamaji wa Jambo TV? Ni wakati mwingine tena tukiendelea kukuletea habari za kisiasa, kijamii pamoja na matukio mbalimbali ambayo yanahusisha michezo, burudani na taarifa zote muhimu ambazo tunaamini unahitaji na unapaswa kuzisikia au hata kuziona kama mtazamaji wa Jambo TV. Wakati huu bado joto la uchaguzi wa nafasi mbalimbali katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa nafasi ya mwenyekiti taifa likiwa linaendelea kufukuta. Mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikael Mbowe siku akitoa hotuba ya kusema ya kwamba yupo tayari kugombea nafasi ya mwenyekiti na atakwenda kuchukua fomu, ndio siku ambayo pia alizungumzia kwamba maridhiano aliyofanya yeye pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kitu ambacho kilikuwa ni muhimu na kina faida kubwa.
Machi mwaka 2022 nilionana na Rais Samia Suluhu Hassan na kufanya naye mazungumzo kufuatia rai yake ya kunitaka tuonane punde nitokapo gerezani.
Sasa kupitia tovuti ya The Chanzo, Wakili Tito Magoti Disemba 28, 2024 ameandika makala isemayo, kwenye hiki kinachoitwa faida za maridhiano, naomba kwa heshima kubwa nitofautiane na Mheshimiwa Mbowe. Maridhiano yalikuwa ahueni ya kisiasa kwa rais na serikali yake. Kutoa sifa kwa suala ambalo halikutimilika ni sawa na kujipakaa mafuta mwilini bila kuoga. Tito Magoti ameandika akisema, niliweka wazi kwamba ninamuunga mkono Tundu Antipas Mughwai Lissu katika safari yake ya kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Niliongeza pia kwamba ashinde ama asishinde, tangu atangaze nia, mambo mengi yanayotazamisha upya juu ya safari yetu ya ukombozi wa pili wa taifa letu yamejitokeza. Niliongeza, Lissu ametuonesha ukurasa mbaya zaidi katika mbadala uliopo sasa wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Hii ni kutokana na mwitikio wa wafuasi wa Chadema wasiomuunga mkono, ambao waliona hatua yake kama vita iliyotangazwa dhidi ya mwenyekiti wa sasa wa chama na mgombea wao kwenye kinyang'anyiro Freeman Aikael Mbowe. Imedaiwa Lissu amemtukana Mbowe na kuvujisha siri za chama. Nilisikiliza hotuba ya Lissu akitangaza nia ya kugombea. Hotuba iliwekwa pia katika ukurasa rasmi wa Chadema kule X, zamani Twitter. Hotuba ya Lissu kwa maoni yangu haina matusi, si tu kwa Mbowe bali pia kwa taasisi anayekusudia kuiongoza. Sidhani kama Chadema kingeafiki kuweka matusi katika ukurasa wao rasmi wa chama. Lissu ameeleza atakavyoiongoza Chadema. Ametaja vipaumbele akionyesha udhaifu uliopo na atakachokifanya. Lissu analazimika kufanya hivi, jambo ambalo si mwiko, ili kushawishi wajumbe kuhusu mwanzo mpya. Kwa hiyo Lissu hajavunja mwiko wote. Hata hivyo, kama kukemea rushwa ni kutoa siri za chama, ninamsihi Lissu aendelee kutufungua macho. Rushwa ni adui wa haki. Kuhusu rushwa, wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani Machi 19, 2021, alikuwa na machaguo angalau matatu dhidi ya upinzani wake. Mosi ni kualika muunge mkono kwa hongo ya vyeo au mali, bali waliitikia mwito huo na kupewa ulaji. Pili ni kutumia mabavu ya dola kuwashughulikia wapinzani na wakosoaji wake. Nyenzo hii ni pamoja na kuwapa kesi, utekaji, mauaji, kuwafilisi na kujenga hofu kwa wakosoaji kwa lengo la kuogofya. Tuna idadi kubwa ya vijana waliopotezwa akiwemo Deusdedith Soka na wenzake. Kuna walioteswa akiwemo Mdude Nyagali, Edgar yani Sativa Mwakalebela na wengine. Mauaji ya Ali Mohamed Kibao ni tukio jingine lenye taswira hiyo. Tatu ni kufanya biashara na wakosoaji waliopo ili kutengeneza geresha kwamba kuna upinzani. Yaani upinzani unatumika kupooza upinzani kama utapenda. Katika hili si tu vyama vya upinzani vilivyofikiwa, bali pia vyombo vya habari, asasi za kiraia, viongozi wa dini, wanazuoni na baadhi ya wanaharakati. Chaguo la tatu limetekelezwa kwa wivu mkubwa. Kama wasemavyo wahafidhina katika mageuzi, dola ilikusudia kunyumbulisha upinzani na kuua sauti zinazosikika zaidi. Ili kufikia malengo hayo ovu, baadhi ya wakosoaji wenye misimamo walipewa majina fulani fulani. Ah, yule ni msemaji hovyo, hana busara, mropokaji, hana staha. Na zaidi, si tu ndani ya Chadema, hata asasi za kiraia zilikutwa na biashara hii. Baadhi ya wanaharakati jeuri wameendelea kukutana na cancel culture. Asasi zilibadili gia angani zikijinasibu kufanya kazi na serikali. Mtakumbuka hata chama cha mawakili Tanganyika yani TLS pia kiliendeshwa kwa dhana dhaifu ya constructive engagement. Biashara hii haramu dhidi ya mageuzi imedhoofisha jitihada za kudai mageuzi. Mtakumbuka kwa mfano, kuna vitu vya ajabu ajabu vilianzishwa ili kuahirisha masuala makubwa kimageuzi. Mojawapo ni kikosi kazi cha rais kilichoongozwa na Profesa Rwekaza Mukandala. Ulaghai wa kikosi kazi ulileta ahirisho la kuandika katiba mpya, hadi sasa tunasuasua. Kikosi kazi kilileta marekebisho duni katika sheria za uchaguzi na vyama vya siasa. Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita hata baada ya marekebisho ya sheria. Faida ya kikosi kazi haionekani popote isipokuwa kwa rais aliyepata unafuu wa kisiasa. Ninafahamu jamii yetu haiko tayari kupokea taarifa fulani fulani kuhusu wapendwa wao. Ndiyo maana labda Lissu anazungumza kuhusu rushwa kwa kituo, lakini orodha ya watu wanaotajwa kuhongwa kwa lengo la kumsaidia rais kutawala bila ukosoaji ni ndefu. Masuala haya ya biashara isiyo na afya kwa demokrasia kati ya wanamageuzi na dola haitatokea uyasikia katika vyombo maarufu vya habari, hayatachunguzwa na TAKUKURU kwa kuwa kama tujuavyo meno ya mbwa hayaumani. Faida za maridhiano. Lengo la kalamu hii ni kujadili masuala machache yaliyojitokeza katika hotuba ya Mbowe wakati akitangaza nia kugombea tena nafasi ya mwenyekiti wa Chadema. Na moja kati ya swala lililochukua nafasi kubwa kwenye hotuba hiyo ndefu kwelikweli ni kile Mbowe alikitaja kama faida za maridhiano. Kwanza nieleweke wazi kwamba ninaheshimu sana mchango wa Mbowe katika harakati na vuguvugu za mageuzi ya kisiasa na mengine muhimu sana nchini kwetu. Mbowe, ukweli usemwe, amefanya kazi kubwa kama kiongozi, akilipia gharama ambayo baadhi yetu hatungefikiri kuibeba hata kwa sekunde moja. Kwa dhati ya moyo wangu ninampa maua yake. Lakini kwenye hili la maridhiano, naomba niseme bila kupepesa macho kwamba Chadema haikuwahi kufanya maridhiano na CCM. Kilichofanyika, iwe Mbowe alijua au vinginevyo, ilikuwa mbinu ya kumtengenezea Samia unafuu wa kisiasa, yani political convenience kwa kimombo, ili rais asikutane na ukosoaji halisi. Ndiyo maana hakuna matokeo makubwa kando ya ahueni ya kisiasa kwa rais. Mbowe alitaja kama faida nne za maridhiano: Chadema kupewa ruzuku baada ya maridhiano. Hoja hii ni dhaifu kuliko maridhiano yenyewe, kwani awali Chadema ilikataa kupokea ruzuku kwa utashi wao. Hakukuwa na kikwazo ambacho rais au maridhiano ilikiondoa. Chadema ilibadili kauli ya kuitambua serikali na kudai wapewe ruzuku. Hoja kwamba ruzuku imesaidia kununua ofisi mpya za chama ni dhaifu vile vile. Ilikuwa lazima fedha za ruzuku zitumike. Fedha zimetumika kwa madhumuni mbalimbali. Kutumia swala hili kama matokeo muhimu ya maridhiano ni kuongeza uzito katika udhaifu wa maridhiano yenyewe. Pili, kwamba maridhiano yamesaidia kufuta kesi na kutoa watu magerezani. Ni kweli makada maarufu walifutiwa kesi. Mwenyekiti Mbowe alidai zimesalia kesi mbili kule Njombe na Kibaha kati ya 400. Takwimu hizi zina walakini kwa kuwa kuna makada wengine bado wako jela. Mathalan, kada na kiongozi mstaafu wa Bavicha Mohamed Isa Simon anashikiliwa kisiasa mahabusu ya Segerea tangu mwaka 2019. Simon ana mke na mtoto mdogo ambaye kwa miaka 5 hamjui baba. Je, Simon alihitaji maridhiano tofauti? Vile vile mahabusu zina maelfu ya Watanzania waliobambikiwa kesi. Kama maslahi ni kuanza upya sifa na utukufu kwa rais kwa kuwafutia baadhi ya makada maarufu kesi walizowapa hazitoshi. Haki ya huyu bila ya yule ni sawa na ubaguzi wa kiitikadi, kwa kuwa si kweli kwamba makada wa Chadema pekee ndio waliokuwa jela kwa kesi za kisiasa. Kutangaza neema za maridhiano wakati mzee Ali Mohamed Kibao ameuawa kikatili miezi michache iliyopita ni kuibua upya vilio katika familia yake. Mbwana Kombo ametoka jela hivi karibuni baada ya kutekwa, kupotezwa na kuteswa jela kwa miezi kadhaa kwa kesi za uongo. Maridhiano hayakusaidia kulinda haki ya Kombo. Soka na wenzake Shadrack Chaula, Dionis Kipanya walitekwa na dola na kupotezwa sababu ya kumkosoa rais. Imepita zaidi ya siku 100 wakiwa mateka. Kivyovyote hakuna nafuu katika mifumo ya haki jinai bila kuirekebisha. Sifa na utukufu kwa rais kwa kufuta kesi za watu maarufu zilifaa kuwa na kiasi. George Sanga anauzia jela kwa kesi ya mauaji ya uongo aliyopewa wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kauli ya Mbowe kwamba mtoto atafurahi kusikia baba amefutiwa kesi ya mauaji sababu ya maridhiano ina nafasi kwa watoto wa Sanga. Tatu, kwamba maridhiano yamerejesha shughuli za kisiasa. Hii danganya toto haikudumu.
Ilikuwa ni turufu ya rais kuwaonyesha marafiki wa Tanzania kuhusu mwanzo mpya kisiasa. Ndio maana katika miezi miwili, Agosti na Septemba mwaka huu, viongozi wote wa Chadema na mamia ya wafuasi walikamatwa zaidi ya mara moja, kupigwa na kuteswa kwa kosa la kufanya mikutano au maandamano. Viongozi na wanachama waliumizwa sana. Licha ya uharibifu huo, Chadema iliahidi kufungua kesi dhidi ya jeshi la polisi ambayo hadi leo hakuna mrejesho kwa umma. Kwa hiyo kudai maridhiano yamerejesha shughuli za kisiasa ni sawa na kufumba macho ili watu wasikuone. Na kimsingi shughuli halali za kisiasa hazipaswi kuegemezwa katika dhana ya maridhiano. Ni haki isiyopaswa kutengenezwa katika utashi wa mtu au dola. Kanuni za maridhiano. Maridhiano yana kanuni zake. Ni tofauti sana na wakubwa kukutana na kuafikiana kuwatuliza waropokaji kwa ahadi ya kupewa nafuu za kiuchumi. Kabla ya yote, ilibidi utengenezwe mwafaka wa kitaifa. Serikali ikiri udhaifu na kubainisha madhara yaliyotokea kwa umma na kwa mtu mmoja mmoja. Iombe radhi na kuhakikisha uharibifu hautajirudia. Nafuu mahsusi zingeelekezwa kwa watu mmoja mmoja kwa kadiri wanavyostahili. Serikali ilipaswa kuhakikisha haitarudia kuahirisha ufurahiwaji wa haki kwa sababu zenye uholela, jambo ambalo limeendelea hata wakati wa maridhiano. Ilitakiwa mwafaka uelekeze nini kinafanyika na nani wanashiriki. Umma unastahili kupewa ripoti ya kilichojiri, gharama na hata matokeo kama walivyodai. Maridhiano yalipaswa kuleta matokeo makubwa yahusuyo mwanzo mpya katika ujenzi wa taasisi za kidemokrasia, mageuzi ya kisheria na kikatiba, na ushiriki wa kina wa wananchi katika uendeshaji wa nchi yao. Taasisi kama bunge na mahakama zinaendelea kuwa butu na zinatumika kuwaumiza wananchi kabla, wakati na baada ya maridhiano. Nasisitiza, maridhiano ilikuwa ahueni ya kisiasa kwa rais na serikali yake. Ndio maana matokeo yake ni kuokoteza, kutoa sifa kwa suala ambalo halikutimilika ni sawa na kujipaka mafuta mwilini bila kuoga. Wakili Tito Magoti anaendelea kueleza katika makala yake akisema, wenye busara watusaidie. Lakini licha ya kuchukua msimamo huu, pengine mimi ndiyo mkosefu. Ni kwa msingi huu, kwa hiyo ndiyo naomba wenye kipimo cha busara tusaidie pia kutofautisha biashara ya kisiasa na mageuzi ya kisiasa. Sisi waropokaji tungependa kushiriki kwa kina katika uendeshaji wa nchi yetu ambayo sio mali ya CCM na serikali yake, ikiwemo kuzungumza na wezi wa uchaguzi wanaofuja mali za umma kwa lugha wasizozipenda. Wanufaika wa dola wamejitokeza kipindi hiki kuzungumzia swala la busara bila kuonesha athari zake katika vuguvugu la kupigania mabadiliko tunayotaka. Na sio kwamba wana busara, bali wanatumia kauli hiyo kushambulia kundi wanalodhani limenyooka kuliko wao. Hii inajumuisha wahafidhina ndani ya Chadema, vijana wanatumika na dola na watu wanaopewa upendeleo fulani fulani na serikali ya tudhalimu. Magoti anaendelea kusema, tunahitaji kuhamasika kudai haki zetu kuliko kufikiria kuketi na watawala. Hatuwezi kutelekeza mamlaka na haki zetu kwa mtu na baadaye kwenda kumdai atupatie tuzitumie. Siasa za mazungumzo ni muhimu, lakini hazina ufanisi kama hatuheshimiani. Mamia ya watu waliouawa wakishiriki shughuli za kisiasa wangejua mwisho wa madai ya mageuzi ya kisiasa ni watawala kuwapa ahueni za kiuchumi baadhi ya wapiganaji vinara, pengine wasingejihusisha na siasa hata kidogo. Sehemu ya vijana wa rika langu wanadhani ni salama zaidi kushirikiana na wanyonyaji kuliko kuungana na mawakala wao ambao wamehakikishiwa upendeleo fulani fulani. Maana katika upande huu usio salama unaumia wewe na familia yako. Hili somo lipo kwa kila anayependa kujifunza. Tufanye harakati kwa kuamini katika maono, maana safari ina ndumila kuwili chungu nzima. Naam, pia tukumbushane, kama nilivyowahi kusema kwingineko, demokrasia ni mwafaka wa wengi, hata kama ni wajinga wamenunuliwa au hawajui litendalo. Mapambano yaendelee. Naam, Mwanajambo TV. Makala hii ameandika Tito Magoti ambaye ni wakili na mtetezi wa haki za binadamu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ameandika kupitia tovuti ya The Chanzo akielezea juu ya mtazamo wake juu ya faida za maridhiano na ni kwa namna gani maridhiano hayo ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye pia ni mtiania katika nafasi hiyo Freeman Aikaeli Mbowe hayakuwa na afya wala faida hizo hazijatamalaki kuonekana usoni mwa watu.
Mrejesho Tito Magoti unaweza kumtumia kupitia titomagoti@gmail.com au X kama Tito Magoti. Haya ni maoni yake juu ya kile ambacho kinaitwa faida ya maridhiano ambayo amekuwa akisemwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wewe binafsi una maoni gani juu ya hiki ambacho amekiandika Tito Magoti kupitia huo ukurasa ambao upo katika tovuti ya The Chanzo? Andika maoni yako hapo na mwenyewe atafanikiwa kuweza kuyaona, lakini pia wengine watafurahi kuona kile ambacho unawaza juu ya hiki kiitwacho maridhiano na faida ya maridhiano. Hii ni Jambo TV, endelea kufuatilia kwa taarifa mbalimbali zitakazokujia kupitia kurasa zetu za X, Instagram pamoja na hapa YouTube ambako ndipo nyumbani kwako.